E bwana, niko hapa Kinondoni. Hii ni sehemu ya Mkwajuni. Kwa nini niko hapa? E bwana, wanasema usiahidi kitu wakati una furaha au wakati una hasira sana. Wakati huo ni mbaya sana kwenye kuahidi hicho kitu. Lakini leo hii nimefika maeneo haya kwa sababu ya kama unavyoona saluni inaitwa Kino. Wana huduma nyingi tofauti tofauti, lakini mwamba ambaye anamiliki hii sehemu bwana akatoa ahadi ambayo pengine inaweza kaitingisha familia yake, pengine inaweza kaleta mgogoro hata kwenye familia. Hii bwana, Simba kama watashinda dhidi ya Wydad Casablanca, basi hii hapa wana Simba wanapewa ili eneo linakuwa la kwao kabisa. Yes. Sasa jamaa anaitwa Father Ghetto, nikaona nimtafute kuelekea katika mchezo wa Wydad Casablanca. Mtakuwa mnakumbuka kuna shabiki wa Yanga anaitwa Jimmy Kindoki, alishai kuahidi mpaka mke wake. Sasa jamaa naye kaahidi eneo hii sehemu ambako anapatia hela ya kula, kaahidi hapa. Ngoja nikaongee naye tuweze kufahamu kwa nini amefikia hatua ya kuahidi mpaka eneo lake la saluni ambalo yeye ni sehemu ya biashara yake na vitu vingine kama hivi. E bwana, kama ambavyo nimesema kwamba nipo kwenye saluni ya jamaa anaitwa Father Ghetto. Jamaa mwenyewe ni huyu hapa ambaye kaahidi. Hii ni saluni ya kiume, ina kike humu ndani, ina kuosha nguo, si vitu vingi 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 vinafanyika humu ndani. Sasa jamaa anataka aiondoe hii saluni iende kwa mashabiki wa Simba endapo tu Simba kama watawatoa, kwa maana ya wao wataingia nusu fainali kwenye mashindano ya kimataifa. Bwana Father Ghetto, mambo vipi?
Haya, fresh vipi hali?
Safi, niambie.
Fresh, niambie.
Umeahidi, hebu tuambie ulichokiahidi. Hii ni nini?
Huu ni mkataba ambao nimeutengeneza maalum hususi kuwapa watu wa Simba waondoe mashaka kuhusu mechi ya leo.
Kwamba
Leo wanakufa.
wanakufa Simba. Kwa hiyo huu mkataba unamaanisha nini?
Huu mkataba ni uthibitisho ambacho wao wawe na uhakika na hichi ninachokisema hapa. Sijalewa, sijasaishiwa, sijatumia kilevi na yote.
Kwa hiyo umeweka na utaratibu wa mashahidi na nini?
Mashahidi yote ninao.
Vigezo na masharti vinasemaje?
Maelezo, vigezo sio vikubwa. Sitaki watu washindwe, maana watu wengine walikuwa wanaenda nende kwenye vitu vigumu zaidi, sitaki kuweka vitu vigumu. Ila nataka picha za kumbukumbu. Wanigee picha za kumbukumbu. Nipate picha ya Engineer Hersi kubwa, nipate picha ya Saidi Mohamed Galbu, Hersi Saidi wa Yanga, naam, nipate picha yake tu niweke ndani kama kumbukumbu, nipo sina saluni niwe namwangalia yeye.
Hivyo ndio vigezo. Hersi Said, rais wa Yanga. Yani ina maana walete hizo picha.
Picha.
Ndio hiyo, kama Simba atakuwa amefuzu manake picha unabaki nazo wewe.
Picha nabaki nazo mimi, wao wachukue ofisi, mimi nabaki na picha tu.
Kwani umefikiria kwamba pengine hizo picha kunaweza kuwa kuna ugumu wa kupatikana kwa picha hizo?
Hapana, picha zipo kwenye mtandao, wanaweza kudownload wakapata picha ili kumbukumbu, ili mradi wanipe kitu chochote, sio fedha.
Kwa maana watengeneze frame.
Atengeneze kwenye frame.
Alafu picha ngapi unataka?
Picha moja tu nipate ya engineer moja, nipate picha ya Galbu moja.
Kwa maana picha mbili.
Picha mbili.
E bwana, mashabiki wa Yanga na Simba kuelekea kwenye mchezo wa Wydad Casablanca, Father Ghetto yeye kaahidi kwamba hii eneo la saluni analitoa kwa mashabiki wa Simba, kwa maana ya uongozi wa Simba. Manake hii sehemu watakuwa wanakuja wachezaji wa Simba kuja kunyoa au ni kwa ajili ya nini? Au wataamua wenyewe?
Hiyo ni kazi yao. Wakiamua kufanya tawi lao ni vizuri tu.
Kwa hii sehemu ni ya kwako au umepanga?
Nimepanga.
Kwa hiyo sasa itakuwaje yani?
Nitawalipia hata kodi ya miezi 6 mbele.
Kwa
Nitawalipia kodi ya miezi 6 mbele.
bwana, huyu ni shabiki wa Yanga anasema kwamba hii ni kali sana hii. Yaani anataka kuuza mpaka eneo la watu. Anyway, mambo vipi?
Mambo fresh.
Umemsikia shabiki wa Yanga ambaye ametoa mkataba wake kabisa huu kama tunavyouona.
Sawa sawa.
Anasema kwamba yuko tayari hii eneo lake. Naona kuna vitu vya thamani, ana ofisi mlango huu na mlango mwingine.
Sawa.
Ni ofisi kubwa tu ambayo inaweza kaingiza kipato, lakini yeye yuko tayari aiondoe ile sehemu iwe tawi la Simba endapo kama Simba mtatoboa kwenye hatua ya nusu fainali. Mnatoboa na hii eneo mnasemaje?
Kwanza kutoboa hiyo kwanza haina shaka. Hiyo haina shaka. Yaani sasa nakuuliza vumbi store.
Lazima kuwepo na vumbi tu.
Store lazima vumbi ndo. Leo ndo tunataka tuonyeshe maajabu yetu Simba. Leo tunataka tuonyeshe maajabu yetu Simba. Bwana alichokiahidi hiki sisi hatuna wasiwasi, tunasubiri tu muda ukishafika awepo asikimbie.
Kwanza mkataba umeuona?
Mkataba huu nimeuona kisi sijausoma vizuri.
Huu hapa. Hebu tusome kabisa mkataba unasemaje?
Mimi ndugu Hassani Mohamed Ali Kwa akili yangu timamu
Bila kushawishiwa
bila kushawishiwa na mtu yoyote,
Wala kutumia
kutumia kilevi chochote, mzima ninayetambulisha, ninajitambua kusema kwamba Simba ikifuzu kwenda nusu fainali kombe la CAF
natoa saluni yangu iliyokuwa Kinondoni tarehe 28 mwezi wa
2023.
Mkataba huu nitautekeleza kwa kuwa ni hii iwe
ofisi ya Simba, masharti kwa Simba.
Sasa ni masharti kwa Simba. Nasemaje masharti?
Waje na picha
kuwa na ya Elisi na
Galub Saidi Mohamed, aiza waje na
wametimia kundi la Simba baada ya mechi kuisha, nitawakabidhi mali yao Mkataba huu umesainiwa mbele ya Hassan Hassan Mohamed
leo.
ambaye ndo mmiliki mwenyewe,
mmiliki mwenyewe na mbele ya
mashahidi wafuatao.
Sasa hebu tuangalie kwanza mkataba. Una changamoto yoyote pengine ambao mnahisi kuna utata wote wa kukabidhiana?
Mkataba hauna changamoto yoyote. Uko vizuri tu.
Na nyie kama mashabiki wa Simba, shabiki wa Yanga yuko tayari kutoa hii ofisi.
Sawa sawa.
Mko tayari kuipokea?
Sisi tena haina shida. Tuko tayari kuipokea.
Au kuna ukakasi?
Hamna ukakasi wowote. Huyu bwana alichokiamua basi kitafanyika.
Bwana, wameusoma huu mkataba.
Wameelewa.
Kuna tabia ya watu ukifika wakati tunaanza kutiana tiana huruma tena. Bwana, unajua hii ofisi tunaishi hawa watoto wangu njaa.
Haya sio macho. Haya sio macho wala sio akili. Hivi ni vitu ambavyo vinatafutwa vinapatikana. Na mimi mwenyewe sina kumbukumbu kwa furaha ya Yanga Afrika pale niliponifikisha. Kwa hiyo nataka niwaelezee wanangu na wajukuu zangu baadaye mwaka 2023 Yanga walivyoingia hatua ya makundi, walivyoingia nusu finali tulifanya hichi.
Yaani ulitoa ofisi kwa Simba.
Kwa Simba ili wajukuu wanijue kama babu alipambana. Babu alipambana.
Babu alipambana.
Babu alipambana.
Jamani. Bwana vipi ndugu yangu? Si kama utakuwa unaonekana huko watu wakuone vizuri. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ivan Omar.
Bwana, umesikia hili swala ambalo amelifanya jamaa hapa wa Yanga. Wewe shabiki wa timu gani?
Yeah.
Yanga.
Kusema yuko sahihi.
Mbona mwenzio katoa hujatoa kwa nini? Hujatoa hadi yote mwenzio katoa. Na nyumba nayo?
Naye ana nyumba.
Na wewe una nyumba. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba, Simba kindakindaki.
Sasa mbona mjatoa ahadi yote na Rivers nao wana shughuli hapa na Yanga?
Ngoja, sisi ahadi yetu ni kutaka kuonyesha maajabu ya Afrika. Yaani kama Simba nani katika nchi ya Tanzania.
Yaani Yanga wasipoenda nusu finali mbona nao hujatoa nyumba?
Yanga mimi siwezi kuisemea Yanga kwa sababu wao washaingiza mguu mmoja. Sisi tunamaliza kwanza letu kwanza. Wao watajisemea wenyewe, ila sisi tunajisemea letu. Sisi tunataka kuonyesha maajabu ya Afrika. Yaani tuingie nusu finali kwa kuwatoa miamba.
Na mkishatoboa hapa hii ofisi yenu.
Tukishatoboa hii ndio ofisi yetu. Tunaweka tawi hapa. Yaani tunasogeza bendera hapa nyingi. Ofisi bado hatuna, lakini hili ni tawi. Sasa hapa tunataka tuchukue hii ofisi.
Kwa mwana Yanga kaamua ofisi iwe hapa.
Hapa nyinyi.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Haruna Salim Mohamed Ziji, shabiki mkubwa wa Dar es Salaam Yanga African, tawi la Flyer Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Ya, shabiki wa Yanga.
Mwana Yanga katoa eneo lake la ofisi.
Ndio.
Hebu tuambie mbona wewe hujatoa?
Nasema hii tuko pamoja na hilo. Yaani kama yeye katoa hii ofisi sitatoa kichwa. Yaani kama mkataba mwingine wa kuongeza ni kutoa hiki kichwa changu kama Simba anavuka ile eneo. Yaani na mimi niweze kusaini hapo kwamba wana mimi natoa kichwa changu nibaki na hiki wiliwili.
Naomba watimize.
Kama
ngoja aonekane watu wamuone.
Umeshaelewa na kueleza hivyo kwamba Simba kama anatoboa, mimi nasema kichwa kwa sababu wanadamu wanatolea kichwa.
Sasa wewe hujaweka mkataba.
Umeshaelewa? Ndani ya mkataba, ndani ya ushahidi wa kamera, basi nasema waje wachukue kichwa jioni.
Bwana katoa ahadi ya kichwa. Wazee mmesikia?
Tunaomba atimize ahadi.
Ahadi yangu ni kutoa kichwa. Si ni akili zangu timamu, kwani mimi navuta bangi? Mimi sivuti bangi, sinywi pombe. Nimesema kama mna uwezo wa kuchukua kichwa, mnakuja na mapango, serikali itakuwa imeangalia kwamba bwana alisema mwenyewe. Nakwambia ukivuka michwa chukua kichwa, unataka nikupe nini mwili?
Tutapata
Bwana jamaa kaahidi kwamba anatoa kichwa. Wewe Simba bwana, wewe hujaahidi kama Yanga atashinda itakuwaje?
Mimi kama Yanga atashinda.
Waambie watu pale kwenye kamera.
Mimi kama Yanga itashinda. Nitakuwa pamoja na watu wapenzi wa Yanga. Tutasherehekea ushindi wa Yanga fresh.
Haina shida. Mimi nashangaa wenzetu Watanipa jezi ya Yanga, haina shida, nitavaa jezi.
Watakupa jezi ya Yanga.
Nitavaa jezi ya Yanga.
Wakishinda.
Yanga wakishinda.
Na mimi pia naungana na huyu. Yaani hata Yanga mimi wakishinda nawaombea kwanza washinde ili hata nchi yetu izidi kufahamika mbele kimataifa. Mimi naombea Yanga wao washinde, wafike hatua ijayo na ikiwezekana wachukue na kombe ili nchi yetu izidi kujitangaza zaidi.
Huyu ni mwamba kabisa. Huyu ni unasema? Huyu ni nini? Mzalendo, si ndio? Tuje kwako. Uzalendo unautoa, mbona uzalendo huna?
Mimi uzalendo Mimi uzalendo sina bwana.
utupa wapi?
Uzalendo sina kwa sababu nisiwe mnafiki. Mbele ya kamera,
naona umelala kama hujiamini.
Mbele ya kamera nikawa mnafiki, sio mnafiki. Leo mwenyewe umeona Rivers wamekuja pale uwanja wa Uhuru, uwanja wetu. Wanakuja kupokelewa gari na bendera ya Simba. Uzalendo upo wapi?
Sasa wewe achana nao watu. Wewe iombee Simba na pia fanye vizuri. Huo ndio uzalendo.
Siwezi kuwa mnafiki, nitakuwa mnafiki. Mimi naombea wafe tu bwana.
Bwana, mambo vipi mzee?
Safi bwana, habari?
Bwana, inakuwaje?
Fresh, ni ripoti.
Jina lako?
Naitwa Malo Zedon.
Bwana, uzi hapa umeahidi kutoa hii ofisi.
Mimi nafikiria tukabidhi tu kwa sababu wanafahamu shughuli ya Simba. Simba ni klabu kubwa, ila kwa hiyo inatarajia kufanya vitu vikubwa. Tulifanya hivyo mwaka 2003, tushapigwa nne, tukapiga mtu 5. Kwa hiyo timu kubwa inafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo tutarajie vitu vikubwa.
Wewe mwana Simba?
Simba kabisa, mnyama.
Kwa hiyo ahadi hapo umejiandaa kabisa kutengeneza ofisi ya Simba humu ndani.
Atukabidhi tu, atukabidhi. Muda ni swala la muda.
Waarabu wananyolewa
mapema mno. Bwana wenyewe wameungana nchi nzima huko.
Bwana, nilimwona mke wa Mwamba hapa. Si yule ni mkeo? Na manake itabidi pia shemeji naye athibitishe, manake si kama mgogoro kwenye familia, si ndio?
Ugogoro hakuna, kutokana na swala tuliliongea toka nyumbani, nikamueleza toka nyumbani kama mimi mke wangu kwa furaha ya Yanga iliponifikisha, sina namna ya Yanga kuwalipa fadhila, sina nguvu kubwa isipokuwa tunionyeshe uitikio wangu kwa kuwapa Simba ofisi. Simba wana ofisi kwenye tawili.
Naye karidhia.
Yeye mke wangu kalizia na kweli anatambua Simba wana ofisi, wanahangaika hangaika tu, hawana sehemu ya meza. Kwa hiyo kwa vile ndio maana nikamwambia mke wangu na print mkataba, akaniambia sawa mume wangu tupo pamoja. Lolote itakayotokea.
Kaunga mkono kabisa.
Kaunga mkono.
Bwana, ngoja tumsubiri mke wake. Hataki. Kuna mwanachama mwingine? Bwana, vipi kiongozi? Shikamoo.
Marhaba.
Heshima yako.
Safi.
Shabiki wa Yanga, tusogee kidogo kidogo hapa. Naona kuna mwana Yanga mwenzio kidogo hapa. Kaita tafarani kidogo hapa. Anaahidi hiyo ofisi aitoe kwa Simba endapo kama Simba ataenda nusu finali.
Simba maskini.
Kwa amejitolea tu.
Kama mtu kajitolea mali yake kuwapa watu wa Simba vizuri.
Katoa mkataba huu hapa. Mkataba huu hapa. Yaani kisheria kabisa kashajifunga na hapa itabidi wasaini kabisa. Bwana, hebu saini kabisa. Nani anasaini nani kiongozi wa Simba hapa? Kiongozi wa Simba yuko wapi?
Saini. Saini sio mnyonge.
Mnyonge mimi?
Mwacha saini kabisa hapo.
Sasa wakati
Bwana anaonekana anaposaini. Njoo, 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 njoo hapa, njoo, njoo tuone. Ndio saini yako hiyo. Haya.
Lete na huyu.
Haya, twende.
Lete tusaini baba leo hapa sisi
Bwana, hapa ndo wanasaini mkataba wenyewe. Hapa na huu shahidi wa huyu.
Huyu ni yeye mwenyewe.
Wa hapa chini. Shahidi wake mwenyewe. Haya. Andika jina hapo, andika na jina kabisa, sije kasema sikusaini mimi.
Shahidi wa Andika jina.
Ah, okay, sawa sawa sawa. Haya, twende.
Watu wa mabingwa.
Jina nani?
Mabingwa wako wapi bana? Bingwa wanu.
Mechi ikisha njooni mchukue mzigo wenu.
Mechi kisha.
Njooni Saa 7.
Unajua utakuwa muda saa ngapi? Saa 7 usiku.
Waje tuwakabidhi.
Jamani, saa 7 usiku tuko hapa.
Tunakuja kubeba mzigo wetu. Njooni.
Saa 7 usiku Tuko hapa.
tuko hapa. Tunakuja kuchukua tawi letu.
Ikiwezekana mbele ya media.
Tuko hapa saa 7 usiku.
Sawa.
Mwingine huyu hapa.
Tunaangalia hapa hapa sija kamisha vitu.
Shabiki wa Yanga. Hapa bado saini ya mtu wako mwingine. Huyu mwingine wa upande wako, wa upande wako.
Huyo kakaangu kabisa.
Yuko wapi? Yuko kakako? Kuna kakako kabisa?
Kumbe alikuwa na kakako kabisa.
Ndio yule mmoja mwanzo kakaangu kabisa, baba mmoja.
Wa Yanga.
Yule aloweka kichwa chake, yule aloweka kichwa chake.
Tushamaliza kusaini kila kitu tayari.
Bwana, huu mzigo sasa huu. Hii ndio saini yenyewe ambayo imekamilika kabisa. Sasa hii anabaki nao nani?
Leo hapo
Naenda kutoa kopi, si ndio?
hii inatoa kopi.
Original anabaki nao nani?
Original ibaki kwangu mwenyewe.
Original kwako.
Au anabaki na kopi, sina
Ah,
Wewe unabaki
original.
yeye anabaki na kopi hii.
Sio inabaki na original.
na maana Simba leo ikishinda tunabakiwa nayo original, tunachukua wenyewe.
Kwenye ofisi yetu watarajiwa tunabaki na kopi.
Wewe unabaki na kopi yako ile ile.
Haya, hii hapa hii. Katoeni kopi, arudishie mzigo.
Mke yake yuko hapo. Mke yake aridie, mke yake yule. Aridie.
Ah, shemeji, shemeji, shemeji.
Mpate huko. Hawezi kuja huko, hawezi kuja huko.
Ah, shemeji kakataa. Shemeji anaonekana kakataa.
Hawezi kuja huko.
Shemeji anaonekana hayuko radhi.
Aridie. Maana mimi.
Bwana, ni kwenye saluni ya Kino ambayo iko maeneo ya Kinondoni. Kinondoni panaitwaje hapa Kinondoni? Kinondoni Mkwajuni, ambapo jamaa akaamua ili eneo aweze kuwakabidhi watu wa Simba tawi ambao liko maeneo haya, au uongozi wa Simba, wachezaji wa Simba zakaa nakuja hapa kufanya mambo yao na nini, lakini kikubwa ni kwamba Simba waende nusu fainali. Inawezekana ni dua nzuri, mashabiki wa Yanga pia hata wachezaji wakisikia bwana kuna saluni ambayo bwana tukitoboa hapa basi tutaenda kunyoa, na mimi watakuja hapa, si ndio?
Wote kina Mayele, kina Bangala tunataka waje hapa. Watakuja hapa.
Kwa hiyo ni habari njema, mkataba unao, una wasiwasi, saini kabisa, afu ushahidi wa picha
Habari njema tu fresh. Mkataba huu sina wasiwasi. Kila kitu
Na
tunao.
tayari ofisi.
kuongezea.
Mkataba huu.